Wapendwa watazamaji wangu na wasikilizaji wangu, leo ni siku nyingine iliyo safi, iliyo njema kabisa. Na leo ninataka kushiriki pamoja na nyinyi story moja fupi sana, na natumai itakusaidia pia wewe unayenitazama na kunisikiliza. Itakusaidia wakati ambapo unatembea, kwa sababu kuna mambo mengi yanafanyika huku nje. Kuna maagent wa Illuminati ambao wanafanya kazi huku nje. So usipokuwa careful kiroho, usipomakinika kiroho, usipokuwa na macho ya kiroho, usipokuwa muombezi, hao watu watakumeza. Hii story nataka kukuhadithia hii story ni kitu ambacho nimegumbana nayo mimi mwenyewe on Saturday. Na kwa bahati mzuri, kwa neema ya Mungu, mimi nilikuwa ninatoka kanisa, nilikuwa ninatoka kufanya kazi ya Mungu, nilikuwa nimetoka kuandaa nyumba ya Mungu kwa ajili ya ibada ya siku ya Jumapili. So story iko hivi, mimi nilipotoka kanisa, nikakuja. Kwa kawaida kuna hao watu ambao unaona wengine unafikiria ni wenda simu, unaona mwingine labda ni mumama amekaa mchafu kabisa. Unaweza muona ya kwamba yuko na mimba, unaweza ona ni mtu labda ako na mimba lakini amedhoofika hata hawezi kutembea. Lakini kwa hiyo roho ya utu, utasema wacha usaidie. Hivyo ndivyo mimi nilipatana na mama mmoja hapo juzi, akaniambia anatoka hospitali Kenyatta. Mimi kwa macho yangu nilipomuona nilifikiria ni mwanamke mjamzito, kwa sababu alikuwa na tumbo kubwa sana, mwenyewe amekonda, hana afya, amedhoofika, miguu imefura. Mimi nikaangalia jinsi alikuwa anatembea na nikakuwa na ile roho ya utu na nikamhurumia, nikaamua kukuwa msamaria mwema kwake, kwa sababu hata nilikuwa ninatembea nikiongea na simu. Nilipopita hivi nikasimama nikamwangalia, ilibidi nikate simu ili niweze kumshughulikia huyo dada. Na hivyo ndivyo nilifanya, nikamuita, nikamuongelesha, nikamuuliza shida yake ni nini, nikamuuliza kama yuko na njaa, kwa sababu venye alikuwa anaonekana hata kutembea ni stress, alikuwa anaonekana ni kama mwanamke ambaye anaumwa, anataka kujifungua, ambapo si kumuelewa, lakini jinsi alivyokuwa anakaa anatisha kabisa. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa ninataka kuwa msamaria mwema, sikujali na hiyo, niliweza kumshika mkono, niliweza kumshikilia mkono wake, na alikuwa amebeba bag yake, lakini manguo alikuwa amevaa tu nguo smart, alikuwa amevaa suti ya trouser na jacket yake, lakini alikuwa mchafu zaidi hadi alikuwa ananuka mkojo. Lakini mimi nikasema tu wacha nikuwe msamaria mwema. So tukatembea na yeye mpaka pale Nairobi Hospital. Kufika pale nikamuuliza anaenda wapi, akaniambia anaenda Kawangware. Nikamwambia utatembea hivi mpaka Kawangware? Nikamuuliza nikulipie gari, nikupandishe gari kwa sababu unaonekana mnyonge kabisa. Akaniambia ni sawa, lakini kabla nimuulize kumpandisha gari, nikamwambia ya kwamba twende pale kwa kibanda, kwa sababu mahali tulikuwa kulikuwa karibu na kibanda. Nikamwambia twende nikakununulie chakula ili tuweze kwenda pale kwa stage pale kwa pale Nairobi Hospital pale, magari zikitoka town zinasimamanga hapo zikibeba. Akaniambia hapana, mimi twende tu nitakula mbele. Mimi pasipo kujua huyo mtu, huyo mama agenda yake ilikuwa ni gani. Mimi sikukuwa ninajua by that time, lakini nilikuja nikajua later, nilikuja nikaelewa later agenda yake ilikuwa ni gani. Mimi nikamshika mkono, nikamtembeza polepole, nikimhurumia kabisa. Tulipofika pale Nairobi Hospital, gari ikakuja inatoka town, nikaweza kusimamisha gari, gari ikasimama, nikaweza kumsaidia, nikamshikilia, akanipatia mkoba wake ambaye alikuwa amebeba mkononi, nikamshikia, nikamshikilia, akaingia gari, akakanyaka step moja, akapanda gari, na alipofika pale akakataa, akashuka, akaniambia hapana, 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 wacha nishuke. Mama huyo akashuka, nikamshikilia akashuka, nikamuuliza unataka aje? Kwa sababu unaonekana kabisa umelemewa, uko mgonjwa kabisa. Mara ya kwanza nilifikiria wewe ni mwanamke mjamzito, unataka hata kujifungua, unaumwa na tumbo. Lakini akaniambia ya kwamba yeye ako na shida ya figo, figo imevimba, figo imefail. Na sasa akaniambia anataka tutembee kwa mguu aende apandie pale Hurlingham. Just imagine watu wangu, na distance ya kuanzia pale Nairobi Hospital mpaka pale Hurlingham ndiye apande gari ni distance ambaye kwa muonekano wake yeye unaweza ona hata hawezi kufika mahali pale. Mimi nikashangaa na yote nikanyamaza na nikachukulia tu rahisi. Mimi nikawa nimeshikilia huyo mama mkono kuanzia hapo tukielekea Hurlingham ili nimpandishe gari pale, kwa sababu pia hata sikuwa na pesa cash ya kumpatia, nilikuwa nataka kumlipia tu na M-Pesa. Sasa ilikuwa lazima nimfikishe mahali ambapo anapandia ili nimlipie hiyo fare aweze kwenda mahali anaenda. Na kumbe yeye ajenda yake ni tofauti, yeye hataki hata kupanda gari na hataki kukula. Nikamshikilia polepole, tukaenda tukacross barabara, tukafika pale Hurlingham. Gari likakuja kwa sababu hapo ni kwa stage. Gari ikasimama, hata gari alikukuwa limejaa. Kulikuwa na viti mingi kabisa, zingine hata zilikuwa tu viti zenye ziko kwa mlango pale. Gari ikasimama, kondakta akauliza kama tunaenda, nikamwambia kondakta, huyu anaenda, msaidie aingie ndani ya gari. Lakini yule mama aliweza kukataa kuingia ndani ya gari, akaniambia anataka kuketi mahali fulani pale kando. Hilo gari ikaenda. Hiyo gari ilipoenda, mimi nikamwambia unataka kuketi pale kando. Kwa hivyo hauonekani uko na hiyo shida unaniambia. Juu venye unaonekana kwa mwili wako, unaonekana mdhaifu, unaonekana umechoka, unaonekana huwezi kutembea. Nimekupandisha gari mara mbili, lakini umetoka kwa gari, umeshuka, umesema hutaki. Sasa mimi nikamwambia basi ni hivyo, wewe kama umesema unataka kuketi pale kidogo, we nenda ukaketi pale, alafu mwishowe utajua we mwenyewe unajua penye uko unaelekea, mimi ninakrosia hapa, mimi ninaenda zangu. Lakini nilipoanza kwenda, ule mama kaweza kuniita akaniambia, madam, si unipe fare. Mimi nikashangaa, fare? Fare ya nini tena, ya kazi gani? Nikamwambia unataka fare? Mimi sina pesa cash. Ilikuwa nikupandishwe gari ili niweze kulipa na M-Pesa, lakini pesa cash mimi sina. Akaniambia nenda ukatafute M-Pesa, ukatoe pesa ukanipatie fare. Nikamwambia mimi siwezi nikaenda nikatafute M-Pesa kwa sababu hapo around penye tulikuwa M-Pesa haikukuwa karibu, basi ingenibidi niende mbali sana ndio niweze ku withdraw pesa nirudi nimletee mahali ambapo ameketi ya fare, na hapa amekataa kupanda gari. Nimempandisha gari mbili, akitoka akasema hapana, yeye hataki kuingia gari, anataka kutulia pale. Mimi nikaweza kuambia huyo mama hapana, mimi sioni M-Pesa zenye ziko karibu, so mimi nimeenda, wewe tulia hapo, kwa sababu mimi nilikuwa willing kukusaidia na nimefanya penye ningeweza. Mimi niliweza kuenda, nilicross barabara nikaenda zangu, nikamwacha huyo mama hapo, mimi nikaenda. Lakini maajabu, kitu moja ambaye nilikuja nikagundua, kumbe huyu alikuwa ni agent ya Illuminati. Alikuwa ni agent wa Illuminati. Nilipofika usiku, kwa kawaida mimi sio muoga kwa rumu yangu. Mimi hulala tu bila stress, sikuangi mtu muoga. Lakini hiyo siku, hiyo usiku nilikuwa ninamuona huyo mama. Nilikuwa ninamuona akiingia kwa bedroom ambaye nimelala. Na nikakuwa niko na uoga sana, uoga mingi. Nikakuwa nimeshutuka sana. Ninamuona jinsi nilivyokuwa ninamuona tukikuwa na yeye pale barabarani, ninamuona akiingia kwa room. Hapo ndipo nilijishika imani, nilijifunika tu blanketi kwa sababu nilikuwa nimejawa na ile uoga. Nikajifunika blanketi na nikakemea Nikakemea katika jina la Yesu Kristo, nikakemea maroho machafu yote katika jina la Yesu Kristo, nikakemea nguvu za kiiluminati zote katika jina la Yesu Kristo, na nikatangaza vita. Nikasema mimi nina nguvu ya Roho Mtakatifu, mimi nina moto wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kama unapanga kukuja kwangu, mimi nina upanga wa Roho Mtakatifu, na mimi nitakukatakata katika jina la Yesu Kristo, na uondoke uenende zako mahali ambapo umetoka. Ondoka sasa hivi uende, kwa sababu mimi sikutaki hapa, mimi nataka kulala, mimi ilikuwa tu nikusaidie. Nilipo declare hiyo, nilipotangaza hiyo nguvu za Bwana, nilipotangaza uwepo wa Mungu, nilipotangaza upanga wa Roho Mtakatifu, nilipotangaza kasi ya moto wa Roho Mtakatifu, kwa hakika baada ya dakika 5 hivi niliona rumu imetulia, ambapo sikuona ile uoga tena, sikuweza kuonaona uwepo ya huyo mama tena, na nikapata amani, nikaweza kulala. Kwa hivyo hii story inawaletea ili mjihadhari, usikuwe unasaidia saidia watu. Hawa watu wote unaona ni kana kwamba wamekosa makao, yani hawana chochote, wanaomba pesa, hawana nini. Hawa ni maajendi wa Illuminati. Kwa sababu huyo mama kama angetaka usaidizi, nilitaka kumsaidia kutokea mbali, nilitaka kumnunulia chakula, nilitaka kumpandisha gari mara mbili, akakataa, lakini alirudi kuniitisha pesa ya fare. Alikuwa anataka kufanyia nini? Hawa ni maajendi ya Illuminati. Unapompatia pesa zako, zinaenda kutegwa nyara, unateseka maisha yako yote, unakuwa unatafuta pesa haikusaidii, mwishowe hata kasi inakwisha. Unaanza kuteseka. Sasa jihadhari na ukue sana umeamuka kiroho, ukue sana na macho ya rohoni, ukue muombezi. Unapotoka kwa nyumba yako unakuwa muombezi, kwa sababu shetani yuko vitani, anafanya kazi yake. Kwa sababu mimi na imagine hiyo siku kama singelikuwa nimeomba na kama singelikuwa nimetoka kanisani, kwa sababu hiyo wakati ndio nikakutana na huyo mama, nilikuwa nimetoka kanisani na nilikuwa nimefanya maombi sana, nilikuwa nimeomba kabisa, nimeomba na nikaomba na nikaomba na nikafanya kazi ya Mungu, ndiposa nikapatana na yule mama. Kwa hivyo nilikuwa na moto ya Roho Mtakatifu, nilikuwa na ile fire, nilikuwa na uwepo wa Mungu. Siku ya leo usikose kuomba kabla kutoka kwa nyumba yako. Mambo sio mazuri. Ma Illuminati saa hii wanatumia tu, au watu unaona ni kama wenda simu, ni kama ombaomba, ni kama wamekosa makao, ni kama ni wagonjwa. Usichukulie kirahisi, usichukulie kirahisi. Na unapoanza safari ya kumsaidia, kuwa kiroho kabisa, kuwa kiroho, ita uwepo wa Mungu uweze kukufunika kwa hiyo hatua ambayo unachukua, kwa sababu ikikupata kama hauko kiroho, kama hauko na moto wa Roho Mtakatifu, inakumaliza na inakumaliza. Hiyo ni story ambayo nimetaka kushare na nyinyi ili nyinyi pia muweze kukaa rada rada kabisa. Haya maisha ni ya kiroho sana mahali ambapo yamefika.